Naam, swadakta mtazamaji, hata kabla ya damu ya watu 8 waliouawa hapo jana katika kijiji cha Nduru eneo la Tana Delta kukauka, mtazamaji, katika hali ya kulipiza kisasi kati ya jamii mbili zinazozozana na iliyoshambuliwa hapo jana. Jamii hiyo ilishambulia eneo la Kibusu huko Tana Delta na kusababisha mauaji ya watu 10, vifo ambavyo havikusaza wakubwa kwa wadogo, huku nyumba kadhaa zikiteketezwa moto. Hali hiyo sasa imewacha Wakenya wengi kujiuliza iwapo jamii mbili kuu zinazoishi Tana Delta zimeachwa huru kutoana uhai bila ya utu wowote. Ngugi anatupa taswira yaliyojiri Tana Delta hii leo.
Asubuhi na machweo, wenyeji wa eneo la Kibusu, Tana Delta waliamkia haya yakiandamana na vilio kutoka kwa wote kutokana na uchungu wa kupoteza wapendwa wao kupitia mauaji ya kinyama ambayo yameripotiwa hii leo, na hata wanaume walikuwa hawawezi kujizuia kudondokwa na machozi. Haya yote ni matukio ya baada ya shambulizi kutoka kwa jamii moja ikishambulia jamii nyingine. Ni jamii mbili maarufu hapa Tana Delta ambazo zimezidisha uhasama na kugeukiana kama wanyama.
Kibusu haijapigana na mtu yoyote kutoka ulimwengu umbwe, dunia iumbwe, Kibusu haijapigana na mtu yoyote hii Kibusu hii. Halafu wakuja na kuua watu wetu hapa. Watu na bunduki sisi, watu wanapigana na makomando hapa.
Inaelekea kuwa mashambulizi yalifanyika saa 12 asubuhi na inaelekea kuwa baadhi ya watu walifariki ndani ya nyumba zao baada ya kuteketezwa wakiwa ndani na kushindwa kutoroka kwa wakati. Taswira hii hapa ambayo ni maiti ya mama na mtoto ilieleza bayana ya kuwa hivi ni vita ambavyo havibagui na kuzidisha maswali mengi, yani hadi lini haya yatafanyika? Polisi walionekana kuingia baada ya shambulizi hilo. Imeripotiwa kuwa watu 10 walifariki hii leo katika kijiji cha Kibusu, watoto 5 na watu wazima 5.
We decided to dispatch a contingent of 2 platoons that I came with.
Sisi hatuna imani na serikali, na sisi tulipiga simu kwa DO1 hatumpati, kwa OCS hatumpati, tumepiga simu kwa chief hatuwapati. Sisi hatuna imani na serikali. Tunataka leo hawa jeshi walioingia mji huu saa 1 ya leo pamoja na maskari wote wamefuata hao majambazi. Tunataka kujua kuwa watawapata ama hawatawapata, manake mji tumewaambia wako mji fulani na bunduki ziko mji huo wa Galili.
Hali ikiwa yenye unyevunyevu mwingi na baadhi ya wenyeji wakiwa hawana imani na vyombo vya usalama, hata wataalamu wa masuala ya kiusalama wana wasiwasi kuhusiana na matukio kutoka Tana Delta, wakihoji ni hadi lini.
Is a problem that has been going on for such a time that is now taking his own life.
Ni hapo jana ambapo mauaji ya watu wengine 8 yaliripotiwa katika kijiji cha Nduru eneo la Tarasaa, na chini ya saa 22 baadaye mauaji mengine ya kulipiza kisasi kuwepo. Mauaji haya ya kulipizana kisasi yanatokea licha ya kuwepo kwa kikosi cha polisi wa utawala waliotumwa huko Tana Delta kuweka usalama. Wako wapi viongozi wa eneo hili? Tangu pale mauaji yalianza yapata miezi 8 sasa, pasi na kuwa kidole cha lawama kinaelekezewa asasi za kiusalama nchini. Viongozi wa kisiasa, wale wa kidini na wale ambao wako mashinani wamefanya nini kuzuia hali hii ambayo sasa inaonekana kuzidi? Ann Ngugi, KTN Leo.
Naam, bila shaka ni hali ya kusikitisha hapo, na asasi zote za kiusalama bila shaka mumeonyeshwa picha halisi inayoendelea, ikiwa leo ni siku ya pili katika eneo la Tana River, mauaji bado yanaendelea, mauaji ambayo yalianza mapema mwezi Agosti mwaka jana. Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, mipango kabambe tayari inaendelezwa kufanikisha ile shughuli ya uteuzi wa vyama tofauti vya kisiasa ifikapo tarehe 17 mwezi huu wa Januari, ambapo pia waziri wa elimu Mutula Kilonzo sasa ameiomba tume huru ya mipaka na uchaguzi yani IEBC kuahirisha tarehe hiyo hadi tarehe 20 ya mwezi huu wa Januari. Hii ni kulingana na Mutula ni kuwa shughuli hizo huenda zikatatiza kalenda ya masomo ya wanafunzi katika shule za msingi, ikizingatiwa kuwa shughuli za uteuzi zitaendeshwa katika baadhi ya shule za msingi kote nchini. Saida Swaleh na mengi zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Tarehe 17 Januari iliyotengwa kwa uteuzi wa vyama tayari imezua kizungumkuti miongoni mwa wengi.
Isiwe wanasiasa wanaojitayarisha kuchaguliwa, hata wananchi na mashirika yatakayofanikisha zoezi hilo. Hofu sasa imeibuka miongoni mwa wadau wa elimu, hasa ikitiliwa maanani kura hizo ya mchujo itafanyika katika shule nyingi za msingi. Ila waziri wa elimu Mutula Kilonzo angependelea haya.
Tunaweza kumuuliza rais na waziri mkuu wakakubali kwamba shule za msingi ambazo ndizo nyingi zinatumika kwa kazi kama hii sipatiwe off, sende nyumbani, alafu tutatafuta njia.
Kulingana na Mutula, iwapo wanafunzi watapewa mapumziko siku ya Alhamisi tarehe 17, haitadhuru masomo kwa njia yoyote, ikizingatiwa kuwa shule zilifunguliwa tarehe 7 Januari na kutarajiwa kufungwa tarehe 12 Aprili, huku wanafunzi wakipewa nusu muhula tarehe 28 mwezi Februari hadi tarehe 7 mwezi Machi pale uchaguzi mkuu utakapofanyika.
Kwa hivyo ni vizuri nchi yetu ikubali kwamba vyama vya kisiasa sipatiwe nafasi ya kutosha kuhusu uteuzi. Wasiende baadaye wakasema wanataka kufanya mchujo.
Hapo kesho mkutano wa dharura umepangwa kufanyika kati ya msajili wa vyama Lucy Ndung'u na wadau wa elimu ili kutafuta suluhu. Miaka nenda miaka rudi, shughuli ya uteuzi imekuwa yenye vurugu, sembuse hii inayotarajiwa kuwa ya wagombea wengi zaidi.
We are joining them as a commission in appealing to employers to make it possible for Kenyans who are engaged in employment to be able to attend the nomination by giving them a day off so that people are able to participate in the nomination.
Muhula wa kwanza wa mwaka wa shule huweka msingi wa mihula mingine ifuatayo, huku mwaka wa uchaguzi ukiwa ushapamba moto. Je, wanafunzi watazidi kujipata matatani? Saida Swaleh, KTN Leo.
Naam, kwa sasa tuende kwa taarifa ambayo imeonekana kughadhabisha wengi, ambapo mtazamaji, kwa mara ya pili wabunge wameonekana kujilimbikizia kiinua mgongo cha shilingi milioni 9.3 kila mmoja kwa kupitisha mswada wa malipo ya kiinua mgongo nyakati za usiku wa kuamkia leo. Na si hilo tu, kwani wamependekeza kwamba wapewe walinzi kila mmoja, na safari hii wamemtunuku Rais Mwai Kibaki kwa kiinua mgongo cha shilingi milioni 12.6 na kuibua swali iwapo ni njia ya kumshawishi rais kutia saini safari hii. Na bila kusahau pia kwamba wamependekeza kuwa maafisa wote wa serikali wapewe mazishi ya heshima zao za mwisho ya kitaifa. Sasa mpira upo kwa Rais Mwai Kibaki iwapo atatia saini mswada huo au la. Baada ya Rais Mwai Kibaki kukataa kutia saini mswada wa fedha ambao ungetoa malimbikizi ya milioni 9.3 kama marupurupu na mafao yao pindi watakapokamilisha huduma zao kama wabunge, wabunge walitafuta mbinu nyingine nyakati za usiku hapo jana. Kwa kauli moja wakakipenyeza kipengee hicho cha marupurupu hayo na kukijumuisha katika mswada wa malipo ya kiinua mgongo. Safari hii walionekana kumshawishi Rais Mwai Kibaki kwa kupendekeza yeye apewe kiinua mgongo cha kustaafu ambacho ni kima cha shilingi milioni 12.6 mbali na malipo yake ya uzeeni ya 500,000 kila mwezi. Na si hayo tu, wabunge sasa pia watakuwa na mlinzi anayelipwa na serikali. Ni mabadiliko ambayo hayakuwekwa wazi nyakati za mchana, ila ni ujanja tu uliofanyika hapo jana usiku. Wabunge hao pia wakapendelea baadhi ya viongozi wanaoshikilia nyadhifa kuu serikalini wafanyiwe mazishi ya kitaifa iwapo wataaga dunia. Miongoni mwao ni makamu wa rais, spika wa bunge, mkuu wa sheria, jaji mkuu, mkurugenzi wa shirika la ujasusi NSIS na inspekta mkuu wa polisi. Hii ni mara ya pili kwa wabunge kujaribu kupitisha malimbikizi haya bungeni, suala lililopelekea wananchi kupandwa na mori na kufanya maandamano katikati mwa jiji la Nairobi wakimtaka Rais Mwai Kibaki kutotia saini mswada huo. Ilikuwa Rais Mwai Kibaki kutia saini mswada huu, walipa ushuru watalazimika kuingia mfukoni na kutoa shilingi bilioni 2, huku macho yote sasa yakielekezwa kwa rais iwapo atatia saini mswada huo au la, huku ukitilia maanani bunge linakamilisha muda wake. Hivyo iwapo Rais Kibaki atadinda kutia saini mswada huo, waheshimiwa watakuwa wamekula huu.
Naam, habari ndiyo hiyo mtazamaji, mlipa ushuru utalazimika kutoa bilioni 2. Ni taarifa ambayo inatufikisha kwenye sehemu ya kauli yako ambapo nakuuliza wewe mtazamaji, je, unaunga mkono pendekezo la maafisa wakuu serikalini kufanyiwa mazishi ya kitaifa? Je, mtazamaji, unaunga mkono pendekezo la maafisa wakuu serikalini kufanyiwa mazishi ya kitaifa? Naam, kushiriki ni rahisi. Nambari ya rafa 8040, ukianza na neno la au ndio, halafu ambatanishe na ujumbe mfupi. Mwishoni mwa taarifa hizi basi tutaweza kusoma ujumbe wako.
Naam, tuelekee katika mahakama ya ICC ambako naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na mbunge wa Eldoret ya Kaskazini William Ruto sasa watatakiwa kuwa katika mahakama hiyo kwa zaidi ya miaka 4. Hii ni baada ya mahakama hiyo ya kimataifa kutoa orodha ya mashahidi 80 na taratibu katika kesi hiyo. Kesi dhidi ya Uhuru Kenyatta na Francis Muthaura kuna mashahidi 34 huku mashahidi 46 wakijitokeza kutoa ushahidi wao dhidi ya William Ruto na Joshua Arap Sang. Iwapo wawili hao watafanikiwa kuingia katika ikulu mwezi Machi, hii inamaanisha muda mwingi wa uongozi wao watakuwa huko Hague ndani wakijaribu kujitetea kutokana na mashtaka ya jinai kumradhi ambayo yanawakabili.
Kampeni za kisiasa za kuingia Ikulu ndio zimeshika kasi kwa sasa,
And finally,
lakini mwendo wa mahakama ya ICC pia umeshika kasi zaidi. Hii ni baada ya mahakama hiyo ya kimataifa kutoa orodha ya majina ya mashahidi dhidi ya watuhumiwa 4 wa Kenya, akiwemo Uhuru Kenyatta na William Ruto. Katika kesi hizo kuna mashahidi 80 na hapa ndipo kibarua kinaanza. Mgombea wa urais wa muungano wa Jubilee Uhuru Kenyatta katika kesi inayomhusu pamoja na Francis Muthaura kuna mashahidi 31 watakaoelezea mahakama jinsi wanavyodaiwa kuhusika katika matukio ya zile kesi za ubakaji, mauaji ya halaiki na watu wa jamii fulani kufurushwa makwao. Na papo hapo mashahidi watatu wenye ujuzi au wataalam watafika mbele ya mahakama ICC kuthibitisha ushahidi. Na hilo kando, mashahidi hao wametengewa muda wa saa 572 kutoa ushahidi wao, na kisha upande wa washukiwa umetengewa muda kama huo wa saa 572 kuwahoji mashahidi. Kumaanisha Uhuru Kenyatta anayegombea urais atahitajika kuwa ndani ya mahakama ya ICC kwa muda wa saa 1144. Na hapa ndipo kuna kizungumkuti. Taratibu za mahakama ya ICC ni kwamba hufanya vikao vyake kwa muda wa siku 5 kwa wiki, na kama ilivyo kila siku ya kesi, mahakama itaketi kwa muda wa saa 6 pekee.
Mimi nawaomba kila mmoja wenu.
Hii inamaanisha Uhuru Kenyatta atakuwa ndani ya mahakama hiyo kwa zaidi ya miaka 2, na huenda muda huo ukaongezeka, kwani muda wa kiongozi wa mashtaka wa kuuliza mashahidi maswali bado haujajumuishwa, na vile vile muda wa waathiriwa wa kuhoji mashahidi pia haujatolewa.
I repeat the question, Mr. Ruto.
Na kesi dhidi ya mgombea mwenza wake William Samoei Ruto itachukua muda zaidi. Katika kesi hiyo dhidi yake na mwanahabari Joshua Sang, mahakama ya ICC ina mashahidi 44 watakaotoa ushahidi dhidi yao. William Ruto hapa atahitajika kuwa mahakamani kwa zaidi ya miaka 2.5. Hii ni baada ya mahakama ya ICC kuwatengea mashahidi saa 826 za kutoa ushahidi na saa zingine 826 kwa upande wa washukiwa wa kujitetea. Na katika kesi hiyo muda wa mawakili wa kuwahoji mashahidi bado haujahesabiwa, na muda wa kiongozi wa mashtaka wa kuuliza maswali bado haupo kwenye hesabu hiyo. Na hapa ndipo tunauliza, huenda ndoto hii ya Ruto ikatimia?
Kesi yetu itaanza kufanyika 2090. Ndio hiyo sasa, sijui itaanza 2090, sijui nani bado atakuwa hapa.
Na swala lingine ni hili: iwapo muungano wa Jubilee mwezi Machi utafanikiwa kuingia Ikulu, inamaanisha kwa kipindi chote cha kwanza watakapokuwa viongozi wa taifa hili watakuwa vizimbani wakisikiliza kesi zao katika mahakama ya kimataifa. Purity Mwambia, KTN Leo.
Naam, kwingineko ngome ya Rais Mwai Kibaki huko Nyeri ndio Waziri Mkuu Raila Odinga alipeleka kampeni za CORD hii leo. Ni hapo ndipo alipowakumbusha wenyeji ile kauli mbiu yake ya Kibaki tosha.
Bila shaka ni kauli ambayo ilimuingiza madarakani rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki. Carol Ndere alihudhuria ziara hiyo ya waziri mkuu na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kaunti ya Nyeri ndio ilikuwa mwenyeji wa Waziri Mkuu Raila Odinga kuwarai wakazi wa Nyeri na eneo la kati kwa jumla kuunga mkono ugombeaji wake. Raila aliyefanya msururu wa mikutano akianza na wanabiashara wa Nyeri na baadaye wajumbe wa ODM kabla ya kumtembelea waziri wa zamani Waruru Kanja nyumbani kwake. Aliandamana na wabunge Joseph Nanok na Cyrus Jirongo pamoja na wanaharakati kama SK Macharia anayeongoza jopo la CORD, Mumbi Ngaro, Peter Kogoro na wanawe JM Kariuki na Dedan Kimathi.
People said, oh, Raila has made a big mistake saying Kibaki tosha. The Luos can never vote for a Kikuyu. They will never. This is Raila has committed political suicide. I went and I told the Luos exactly what I've told you. There was no war between Kikuyus and Luos.
Huku wanaomuunga mkono katika eneo la kati wakimmiminia Raila sifa kedekede. Kiongozi wa Mkenya Solidarity Maina Njenga, japo alikiri kutoalikwa, alieleza kuwa alijitokeza kumuunga mkono kiongozi anayeamini ataongoza nchi
Hizi chuchuchuchuchu zinazidi kuwa ati lazima ati mondo wito mondo wito, hiyo lazima iko.
We know exactly what should be done. And I am going to make sure that Raila becomes the president.
na kuwa CORD imejikita ndani eneo la kati kinyume na inavyokisiwa.
Leo nimekuja kutangaza ya kwamba CORD imeingia ndani ya mkoa ya Kati, Central Province.
Ameeleza kuwa ndoto yake ni pale uhasama baina ya Wakenya utakapoangamizwa na wao kujiona kama Wakenya wala sio kwa misingi ya kikabila.
Wale wengine wanasema ati oh, hii katiba imeletwa na Wakenya wote, na wale wale si wanajulikana, si wanajulikana. Leo wanasema sisi tutatekeleza katiba. Utatekelezaje kitu ambayo wewe huna imani naye?
Kando na kufanya mikutano ya hadhara, Waziri Mkuu Raila Odinga ameona ipo haja ya kukutana na viongozi wenye ushawishi, sio hapa tu Nyeri, lakini katika eneo la kati zima, huku akiwa na matumaini makuu kuwa muungano wa CORD utaibuka na ushindi ifikapo uchaguzi mkuu. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.
Naam, karibu kwenye taarifa za biashara leo. Tunaanza na taarifa njema ambapo Benki Kuu ya Kenya imepunguza kiwango cha riba nchini hadi asilimia 9.5 kwenye kikao chake cha kwanza mwaka huu. Katika taarifa kwa vyombo vya habari imedokeza kwamba upungufu huo umetokana na kuimarika kwa hali ya maisha maarufu na bila shaka kuteremka kwa mfumuko wa bei nchini maarufu kama inflation na kustawika kwa shilingi ya Kenya. Upungufu huo ni wa tano chini ya miezi 8 tangu benki hiyo ianze kushusha viwango vya riba humu nchini. Aidha, wadadisi na wananchi sasa watamakinika kuona iwapo benki nyinginezo kumradhi nchini pia zitafuata nyayo na kupunguza viwango vya riba.